Furahia sana kurudi kwenye njia ya ushindi kwa sababu walipoteza mchezo uliopita dhidi ya Ihefu. Anasema ilikuwa ngumu kucheza dhidi ya wachezaji 10 nyuma ya mpira, wakipoteza muda mara kwa mara, na vitu ambavyo vinawakera makocha wa aina hii ni kucheza na timu ambayo inapoteza muda. Sawa, anasema fresh legs ndizo ambazo ziliwasaidia kwa sababu walikuwa na trip ndefu kuelekea Ihefu, mechi ilikuwa ngumu na wamecheza mechi tatu za mashindano ndani ya wiki moja. Siri kubwa ni kubadilisha timu, ile rotation ndicho ambacho kimewasaidia. Anasema ukipoteza mechi sasa hivi, kwa sababu kinachofuata ni international break, una siku 10 za kusafa. Yaani usimepigwa kama nani alivyopigwa Man City mpaka kurudi tarehe 21 huko.
Kwa kweli. Eh.
Da, kila ukifikiria akili haikupi. Amezungumzia pia Max Nzengeli, asema anacheza popote na inawezekana akavaa hata gloves pale, ndicho kilichobaki.
Yeah.
Ai.
Kama Giroud eh?
Giroud alifanya kazi hiyo.
Eh.
Akwambia hata golikipa Max ukimweka yuko sawa sawa. Kingine pia amezungumzia kuhusiana na kubadilisha mfumo na mambo mengine ambayo nimeacha. Wataalamu hapo watakuja kuisema. Mtaalamu George AMBANGILE, umemsikia Gamondi, tuanzie hapo, na umemsikia pia Hemed Morocco.
Naam. Ya, nimemsikia. Nafikiri kwa Gamondi alikuwa anahitaji reaction kutokea kwenye mechi dhidi ya Ihefu. Kwa ni kama vile hata ukiwaona wachezaji wa Yanga ni kama vile walikuwa wanataka kuanza mechi kwamba tunahitaji kufunga haraka. Na kwa hali ya kawaida nafikiri hata Morocco alikuwa anajua. Alikuwa anajua. Yaani ukishakuwa kocha unajua kabisa unaenda kucheza timu fulani, okay, imetoka kushinda mechi iliyopita au imepoteza. Kama imepoteza manake kocha wao atakuwa anahitaji reaction. Kwa hiyo unajua jinsi gani ya kuelekeza wachezaji wako kwamba inabidi muwafollow straight ya Yanga kwanza. Watoke, yani tusicheze katika ile rhythm wanayotaka kwamba yani mpira muda wote una flow, muda wote mpira ukiwa una flow hivi utakuwa matatizoni. Kufanya tunaweza kufanya A, tuwanyime space katika zoni yetu, lakini B ikitokea, nafikiri Gamondi kitu alichokilalamika namuelewa, lakini hakuna kosa hilo tena. Yaani mtu kuchelewesha muda akizidisha manake mwamuzi, maana kuna ukomo wake, akizidisha mwamuzi atampa yellow card. Kwa kama ule ukomo haujafikia katika mwamuzi kutoa yellow card, hakuna kitu kingine tena Gamondi anaweza akakifanya. Of course atalalamika na anaelewa hilo. Pengine hata mimi ningekuwa kwenye viatu vyake ningelalamika, ni watu kupoteza muda. Lakini waliopoteza, waliokuwa wanapoteza muda hawajazidi ule ukomo, maana ukizidi ukomo kuna kadi ya njano. Kwa hiyo inabidi aishi nayo tu. Si ajabu hata yeye iko siku katika tough game alafu yuko mbele goli 1-0, pengine dakika 88. Unaweza ukashangaa Diarra anauweka mpira hapo afu anarudi mbali anakuja taratibu kuupiga. Ni vitu vya kawaida sana. Timu zote duniani zinafanya. Hakuna mtu anitajia hapa timu yoyote duniani ambaye haifanyi hilo jambo. Wanafanya. Mpira unaweza ukatoka anaenda kuuchukua taratibu kuurusha. Yaani kwa timu zote wanafanya. Muhimu kinachobaki ni wewe timu yako akiwa na mpira sasa inabidi uwafanye wale sasa waache kuchelewesha muda. Nafikiri baada ya magoli yale mawili ya haraka vile kidogo, ndio maana unaona akasema kipindi cha pili kilikuwa comfortable. Ni kwa sababu hata Geita unao walikuwa wanaona sasa hivi hata tukichelewesha muda tu amkomoa nani.
Yeah.
Unaona nao sasa agency ikaanza sasa, wanaanza kufunguka, wanataka nao kufunga goli, na ndio hapo sasa Yanga space inafunguka, hamna mtu anayekaa nyuma tena, hamna anayechelewesha muda. Kwa Yanga wakaanza kuapply game yao kama kawaida, pressing, wanapola mpira, wanaenda kufunga goli la tatu. Kwa nafikiri dawa ya mtu anayechelewesha muda, dawa ya mtu anayepaki basi, mfunge goli. Ukimfunga goli akiendelea kupaki basi na nyie pasianeni tu, kwani shida iko wapi?
Katika andiko lako baada ya mchezo ulimgusia Khalid Aucho, akasema ndiye mchezaji ambaye anaikamilisha Yanga.
Yeah. Yeah.
Yes.
So. Yeah, nafikiri mimi naamini hilo, na sijui pengine naweza nikawa nimefanana na mashabiki wengi pia wa Yanga. Yanga wana wachezaji wengi wazuri sana tangu msimu uliopita, tangu Aucho ametua yani. Tuanzie tangu Aucho ametua. Yanga wamekuwa na wachezaji wazuri sana. Aucho alishawahi kucheza Bangala pembeni, Bangala akawa mpaka MVP. Msimu huo tena uliofuata wa jana, msimu huu tena wachezaji wazuri sana takriban katika kila nafasi. Sasa hizi ukiwatajia Yanga watakwambia Yao Yao, watakwambia Ibrahim Bacca, watakwambia Diarra, wachezaji wengi, Max huyo mwenyewe, Pacome. Lakini nafikiri katika kila timu kuna huyu mchezaji mmoja tu katika kila timu unajua kabisa Yani timu inaweza ikacheza bila yeye na wakashinda vile vile, lakini unaona kabisa kuna kitu leo unaona kama kina miss hivi, yani unaona no, hatuko sawa. Yani unaona mnashinda afu unaona kama kuna kitu fulani kina miss. Nafikiri kwangu mimi Khalid Aucho, yani kama mapishi yote, yule ndio kile kiungo cha mwisho ambacho kinafanya kama msosi unakuwa yeye. Sasa hapa msosi unajua umekamilika. Yes, yani kama ni chai, kwenye chai basi sukari, au wengine wanaweka asali.
Yeah.
Yani ni yule aina ya mchezaji ambaye nafikiri umuulize sasa hivi hata Gamondi anaweza kukwambia pengine sio bila huyu na hii timu yangu haiko vile sawa. Wachezaji wengine tunaweza tukaanza ku debate hapa kwa sababu mechi iliyopita Bacca alicheza, si ndio? Tofauti ya mechi kwa unaanza kuona Adiki ya kucheza mechi na Dickson, ya kucheza mechi na EF, si ndio? Yes, walimmiss yao dhidi ya EF.
IF.
Lakini huyo Kibwana Shomari ambaye msimu uliopita alikuwa regular mpaka Yanga pia anatoa ubingwa. Msimu uliopita pia Lomalisa alikuwa in out in out, baadaye ikawa kama vile huyu hatakiwi kuwa nje hata kidogo. Kwa zipo, kuna kipindi Diarra alikuwa AFCON, si ndio? Golini alikuwa Msheri, alikuwa na clean sheet sijui za kutosha tu pia 7 sijui zile wa performance yake ilivyokuwa. Lakini nafikiri Aucho, nakumbuka kipindi ambacho Yanga wanaenda kucheza fainali na USM Alger hapa nyumbani na ugenini, alikuja hapa Ally Kamwe akasema da, yani sijui kwa nini ile kanuni sisi tuliisahau ile ya kadi 6 za njano ile, tungejua ile mechi ya marumo ya marudiano ile tusingemchezesha Aucho. Yani unaona kabisa hata kwake ina kliki kwamba kumkosa Aucho. Mimi nafikiri Aucho kwangu mimi irreplaceable katika kikosi cha Yanga. Sijui kwa mtazamo wa watu wengine, ila kwangu mimi nafikiri ana yule mbadala ambaye tunaweza tukasema ana operate katika level ya Khalid Aucho. Kuna namba 6 wa aina tofauti sana. Kuna namba 6 ambaye kazi yake tu ata intercept, atafanya tackling, alafu kamaliza. Nafikiri Aucho kwangu mimi ni full package. A ata defend, B nafikiri ataanza kuichezesha timu kutoka chini. Key passes nyingi sana ambazo huwa anapiga, tunasema zile pasi elekezi zinamuelekeza anayepokea pasi anatakiwa afanye nini. Vitu vingi sana, leadership quality yake akiwa uwanjani. Lakini nafikiri pia anawapa uhuru wa kiakili mafullback pamoja na viungo washambuliaji kwamba wewe sogea tu, I will find you, nenda tu, mimi nitadefend upande wako wa kushoto, nitadefend upande wako wa kulia kama wewe ni yao.
Yeah.
Kwa nyie viungo washambuliaji, wewe nenda kwenye space, nitakupa huo mpira, kama una shida ulete tena kwangu, tutaurecycle vizuri. Lakini muhimu kushinda yote, nafikiri anawapa option nzuri sana Diarra na wale masenta baki wawili, ni kwamba wanajua kuna mtu ambaye yuko karibu anaweza akampigia pasi na mpira ukaenda kuwa sehemu salama.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri katika kikosi kizima cha Yanga kuna wachezaji wengi sana wazuri, lakini nafikiri kwangu mimi Aucho irreplaceable. Siamini kama ana mbadala ambaye anaweza akaingia pale akafanya kazi kama yake.
Khalida. Khalid Aucho, sawa. Tumetia tiki hapo. Bana Nasir Alfan, mko nazungumza namna ambavyo toka msimu umeanza Young Africans wana kikosi kipana, wachezaji ambao wako bench wana quality kubwa kama wale ambao wako ndani, lakini baada ya kutazama mechi kadhaa kutoka zile zilizopita ikaja IF na hii hapa, binafsi ninafikiri kikosi ambacho kilicheza na Geita kinaweza kuwa kinakaribia kwa 90% mpaka 95 kuwa kikosi cha kwanza, kwa sababu ninapata shaka sehemu moja tu, huyu Bacca kukaa benchi, sijui umeelewa?
No.
Pale pale nafikiri ndo hata Gamondi hajui nani na nani wale.
Yani pale tu kunaweza ukawa kuna fikirika kwamba inawezekana Bacca anapaswa kuwa uwanjani, ila hakuna tofauti kubwa sana ambayo ninaiona.
Nafikiri ni hiyo tu nafasi labda ya Bacca na Dickson ama na Nondo. Tofauti na hapo wachezaji wengi ndio wamekuwa ni regular, mfano Lomalisa yao katikati ya uwanja mpaka mbele. Na kitu kizuri ni kwamba umezungumza hivyo alafu umezungumza kikosi ambacho kinamjumuisha pia Clement Mzize.
Yeah.
Ni kitu kizuri sana, na bwa mdogo anamlipa mwalimu wake ile imani ambayo anampa. Kila baada ya mechi unaona akipata nafasi huwa anafunga sana. Bahati mbaya tu kwenye hizi mechi mbili hajaweza kufunga, na unaelewa kwa nini kwenye mechi dhidi ya Geita hajafunga goli. Gamondi alikuwa anazungumza namna gani ambavyo alipata ugumu kucheza na timu ambayo ina takriban wachezaji 10 ambao wote wanacheza karibu na goli lao, na inawezekana labda Yanga aliingia kwenye huo mchezo huku akiwa wanakumbuka matokeo aliyapata dhidi ya Ihefu, alikuwa na ile pressure Mechi iliyopita tulipoteza, inakuwaje labda mechi hii pia tukishindwa kupata ushindi? Na ndio maana unaona kabla Yanga kupata goli mara nyingi walikuwa wanaharakisha sana mashambulizi, muda mwingi sana wachezaji walikuwa hawaonyeshi ule ufanisi wao, hakuna zile combination playing nyingi, muda mwingi labda kina Aziz, Pacome, mafullback wao wakipata mpira walikuwa wanaharakisha sana kupiga mipira mingi ya juu, ambayo hiyo mipira mingi ya juu ilikuwa mipira mingi wanaishinda wachezaji wa Geita. Kevin amefanya block nyingi sana, ameshinda mipira mingi sana hewani. Then ni mchezaji mmoja tu ndo ambaye alikuwa karibu na goli la Geita, ni Mzize peke yake, alikuwa hapati ile support ambayo unataka kuipata kutoka kwa wachezaji wenzake. Nafikiri kitu ambacho kilikuja kuleta utofauti ni goli ambalo alifunga Pacome, na unaona mazingira ya upatikanaji wa goli lenyewe, desire ambayo alikuwa nayo yao, umbali ambao mpira ambao alipotoka nao mpaka alipofika eneo la hatari la Geita, na utasifu pia composure yake. Amefika kwenye eneo hatari, lakini hakuwa bado na papara, ameangalia mchezaji gani ambaye alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi na ndio ambaye alichagua kumpelekea ule mpira Pacome, na Pacome hakumwangusha, hakuzizima zile unasema matamanio ya Yao kutumia nguvu zake nyingi sana kufika nao ule mpira. Baada ya kusetiwa tu power ambayo aliitumia na ule mpira jinsi ambavyo ulihit target ilikuwa ngumu sana kwa golikipa wa Geita kuweza kuzuia ule mpira. Kwa hiyo haikuwa rahisi kama jinsi ambavyo scoreboard inaelezea, lakini baada ya ile goli la kwanza kupatikana ndio tukaanza kuiona ile Young Africans. Hata goli la pili unaona jinsi ambavyo limetengenezwa, ni combination play ya viungo takriban watatu. Mpira wa kwanza umetoka kwa Mudathir kwenda kwa Max, then Max ukaona kama akaulay off tu hivi kidogo kwa Aziz. Aziz akafanya tena movement akaenda kufunga goli zuri sana. Na hichi ni kitu ambacho mimi binafsi kanifurahisha kukiona kutoka kwa Aziz. Aziz toka season iliyopita alikuwa na numbers nzuri tu ukiangalia magoli yake. Nafikiri alifunga kama magoli 9 ya ligi, lakini msingi wa magoli yake mengi alikuwa anatokana na set pieces ama tu ile amepiga tu shuti. Lakini season hii unaona anaandika namba kwenye opening play, anaandika namba kwenye combination play. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo akili yake ipo active muda wote akiwa uwanjani, anajua mazingira ambayo yanatokea uwanjani. Kuna muda unamuona kabisa ni mchezaji ambaye anafikiria hatua moja zaidi ya wapinzani. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni reaction nzuri kutoka kwenye hiyo mechi ambayo alipoteza, japokuwa haikuwa rahisi kutokana na dakika za mwanzoni Yanga alikuwa na kama papara hivi, lakini baada ya kupatikana lile goli kila kitu ukaona sasa kipo smooth na Yanga wakaongeza zaidi magoli mawili.
Bana, sawa sawa. Nikisoma comments hapa, Minister Harry Innocent anasema anatamani Yanga tupate ingizo la winga mmoja na striker mabao. Sehemu hizo naona zina uhitaji mkubwa sana, hata tufunge magoli kiasi gani, tunahitaji mtu atakayesimama tukamuuliza mbona haujafunga. Pacome, Max, Azizi wanaweza kutupa matokeo, lakini hawa majukumu yao hawayafanyi yawe karibu zaidi na goli kama striker anavyopaswa kuwa. Clement mzuri, lakini inabidi a pull up his socks. Nasema hivyo. Ulikuwa unaongezea jambo?
Nitaka niongezee kwa Ambangile pale. Kile nilichokiongea alafu tukiweke kwenye numbers, labda kuna watu wanaweza wakawa wamekielewa zaidi. Ukimwangalia Khalid Aucho mpaka sasa katika mechi 5 amegusa mpira mara 235, na katika hizo numbers key pass ambazo amepiga ni key pass 6, na ukiangalia back pass amepiga 26, alafu progressive pass kapiga pass 50. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo amekuwa ni mzuri kwenye kuprogress mpira kuelekea mbele. Lakini long balls amepiga 12, na kwa upande wa miguso katika half yake kafanya mara 133, na kwenye half ya mpinzani amefanya mara 93. Kwa hiyo unaweza kuona analinda vizuri miguuni kwake, anashika mpira, lakini pia anasaidia kuelekea mbele, na ndio maana unaona touch nyingi anazigusia akiwa katika eneo lake, kwa sababu yeye ni kiungo wa ulinzi. Lakini pia amekuwa mzuri kwenye kupiga pasi za mbele, na nadhani katika mipira mirefu kwa sasa kwa Yanga yeye ndo ana accuracy nzuri sana. Sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anapiga mipira hivi.
Sio tu kwa Yanga, nafikiri Aucho hata ukimwangalia kwa timu ya taifa ya Uganda, nafikiri ndio mmoja kati ya key players. Yaani ukisema wale top 3 inawezekana yuko humo humo ndani kwa kazi anakuwa anaifanya. Ni ngumu sana kupata, yaani ukiangalia hivi kwa macho unaona kila kitu rahisi. Nafikiri ndo msingi wa mchezaji wa kiungo. Fanya vitu vionekane rahisi kwenye macho ya watu, lakini kiukweli sio rahisi kwa sababu Mpira wa miguu ni vitu viwili tu, time and space. Ukiwa na uwezo wa kila wakati kupata nafasi afu unaonekana una muda mwingi sana ukiwa na mpira mguuni, nafikiri huyo ndio midfield player unavyotakiwa, kwamba kila mtu aweza akaangalia akasema, ah, mbona kama vile anaachiwa sana muda, anapewa muda mwingi, anaachiwa sana nafasi. Ni yeye mwenyewe yani kujua space iko wapi, time ninao kiasi gani na nafanya nini baada ya kuupata mpira.
Sawa, mlisikia comment kuhusiana na ameandika Harry Innocent bado anatamani kupata winga wa maana zaidi ya waliokuwepo, lakini pia na striker ambaye atakuwa akifunga magoli.
Well, unaangalia Yanga pembeni, nafikiri kwa mfano kama sasa hivi Gamondi kuwatumia Max, Pacome na Azizi kwa pamoja, kwa sababu katika ukimwondoa Max katika hao wawili Azizi na Pacome, siamini kama kuna yoyote ambaye anaenjoy kucheza pembeni. Wote hao wanapenda kucheza nyuma ya mshambuliaji. Nafikiri Max ni jack of all trades, unaweza ukampeleka kushoto, kulia, nyuma striker, bado akaperform vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri labda watakuwa wanaangalia kama kwa ile quality ya Max upande mmoja, wanatamani pengine upande mwingine kuwa na quality ya namna ile. Tough, ni ngumu kweli kweli, lakini inawezekana. Kama nilisikia press moja conference, Gamondi alikuwa anasema kwamba umuhimu wa kuboresha zaidi kwenye kikosi na usijui orodha labda ya nafasi ambazo amezipeleka kwenye meza ya Engineer Hersi, sijui ni wapi na wapi, kama kweli ni pembeni na striker ama kama sehemu nyingine yoyote, I don't know.
Wale ambao wanahitajika. Nafikiri haya yanakuja kwa sababu watu hawapati kile wanachokitarajia kutoka pengine kwa mtu kama Jezi Moloko. Bado hajawaridhisha kwa kiasi hicho.
Yeah, yes.
Huyu Skudu
Ya, nafikiri pia Skudu mpaka sasa hivi nafikiri kwa wanayanga watakuwa wanaangalia, kwa mfano walivyosikia ameumia, siamini kama kuna wanayanga wengi sana walitikisika.
Bado.
Imagine sasa hivi wanasikia labda Max anakosekana kwa muda fulani, wanaweza kuona oh, ama Pacome kwa jinsi ilivyo.
Yes.
Of course wanatakiwa waoneshe hiyo level. Mi binafsi kuna wachezaji nitakuwa mtu wa Kitanzania nitakuwa nawaambia hii ni nafasi yenu, yani mlitakiwa yani muoneshe standard, kwa sababu hawezekani makocha wote wawili wawe wanakosea Ahmed. Chini ya Nabi, Faridi hakupata nafasi sana ya kutosha, alikuwa tu in and out, na alikuwa akiingia pengine kuna mchezaji kwenye hiyo nafasi labda kocha anaamua kumpumzisha au ameumia ama suspension, lakini sio kwamba yani anafikiria my best 11 katika mechi tatu nne mfululizo Faridi lazima ucheze. Kwa hiyo unahisi labda Nabi amkubali sana Faridi, and then tunaona pia Gamondi. Kwa hiyo haiwezekani makocha wote hao wakawa wanakosea. Inawezekana kuna kitu ambacho sio sahihi mnakifanya. Kwa hiyo wanaweza wakasema chochote kuhusu Jose Moloko, lakini Nabi, Gamondi wote wanamtumia. Maanake kuna kitu ambacho wenyewe wanakipenda sana kutoka kwa Jose. Yes, defensive yuko vizuri, atamsaidia yao, lakini nafikiri ni mchezaji ambaye katika wachezaji wote wa pembeni wa Yanga, nafikiri Jose Moloko anaenjoy zaidi kucheza kwenye chaki zaidi.